Leo inaendelea kugonga vichwa vya habari ikiwa Ijumaa ya leo tarehe 14 mwezi Februari ni siku ya wapendanao, ya wapenzi na vilevile mahaba. Wapendanao watakuwa na fursa ya kuwaonyesha mapenzi wapenzi wao. Japo siku hii huaminika kuwa siku ya wapendanao kupokezana maua pamoja na zawadi tofauti tofauti. Kando na kuonyesha mahaba, baadhi pia hutumia siku ya leo kutoa talaka. Mwanahabari Noel Nabiswa na taarifa hiyo.
Siku ya wapendanao almaarufu Valentine's Day husherekewa ili kuonyesha upendo kwa wapendanao. Katika msimu huu, biashara za maua hunoga, huku kwa kawaida wanunuzi wakifurika kununua. Hata hivyo, hali imekuwa tofauti mara hii, kwani huku wauzaji wa maua katika jiji la Nairobi wakilalamikia idadi ndogo ya wateja ambayo imechangiwa na hali ngumu ya uchumi.
Tutadanganya watu wananunua maua hivyo, like watu hawabuy flowers sana kwa sababu pia prices zimepanda. Of course export inaenda sana na maua kidogo yenye inapatikana kwa shamba wanatuuzia at a high price, so inakuwa ngumu kidogo tena pia kuuza juu kuna ule customer nimezoea kumuuzia certain price, so saizi unajua siwezi muuzia hivyo. Like before nilikuwa nauzia na 600, sasa imepanda na double, nauzia na 1200, siwezi muuzia na the same price, yeah.
Sahii maua imepanda sana from the farm. It's not like how we expected, but you know the economy has not been good, so tunaenda tunayo. Yeah, so customers wanakuja, they're just asking, kuna wenye wanabuy, but it's not the same as last year and last year but one.
Msimu huu si wa mapenzi tu inavyochukuliwa na wengi, bali pia kuna wale ambao mahusiano yao hukatika au ndoa yao kufika kikomo. Hii ni kwa mujibu wa muuzaji maua Alex Kamau, ambaye alidokeza kuwa maua mengi ambayo aliyauza yaliwekwa vibandiko vya jumbe za kukosana au kuomba msamaha. Alielezea siku hii si ya mapenzi tu, bali ni siku ya watu kuelezea hisia zao.
Valentine si ati siku ya mapenzi, ah ah. Valentine ni occasion kama ile, lakini ile msimu, yani ile nafasi unapatanga ya ku express yourself. Sio lazima ati kuwa ati nakupenda, naweza kuwa kuachana. In fact hata divorce mix zapataka hiyo siku. Kwa mfano mimi kwangu niko na client kama kadhaa. Ameniambia nipangie hii maua fulani, niambie nikipa ribbon customize, ilikuwa I'm sorry, I never regret kama hizo.
Christine Mwangale, muuzaji maua, pia alilalamikia uhaba wa maua kwenye soko, akisema kuwa hii inachangiwa na ongezeko la hitaji ya maua na mataifa ya nje ambayo imefanya bei ya maua kuongezeka.
Watu wengi wanataka maua, sana sana watu wa nje. So wakati maua inatoka kwa shamba ikikuja, ikifika hapa, tuko na watu wengi wenye wametoka nje, wenye wamekuja kuchukua hiyo maua. So unapata ni ngumu mtu kutuuzia sisi, na kuna mwenye amekuja na the same same price yenye anataka kutuuzia ndiye anataka kuuzia ule mtu mwingine na anataka maua mingi.
Noel Nabiswa, KTN.
Naam, tukisalia kwenye hayo, huku hisia za mapenzi na upendo zikiendelea kutawala siku ya leo, ilikuwa siku ya kipekee katika kituo cha watoto cha Jomo Kenyatta kilicho na watoto